Sifa na utukufu zote zikurudie. Ombi la imani kupitia Yesu Kristo ambaye ni Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen. Tunaweza keti. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nibugie mkono kama unaniona. Haleluya. Kwa majina naitwa Kenneth Derito Murodhi, nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Amekuwa kimbilio langu, tegemeo langu la karibu. Wema wake umenitosha. Bwana apewe sifa. Uliza mwenzako, wema wa Mungu umekutosha? Unajua kuna mambo mengi tunayotegemea katika hii dunia, lakini naomba ya kwamba wema wake ututoshe. Bwana apewe sifa. Mimi ni mchungaji mwanafunzi ama student minister kutoka hii presbytery yetu ya Nakuru West, ni based hapa chini to your brothers and sisters hapa in the pool of Bethsaida Parish. Na kwa hivyo nimekuja mpaka na baraka za trainer wangu ambaye ni Reverend John K. Wakonyo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunafurahia kwa mwaliko ili tuje tunene neno la Mungu. Sio kwamba tunastahili sana ama ni sisi pengine tunajua sana, lakini ni kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja na mke wangu Joy, naweza salimia kanisa alafu tuendelee. Itwega uthi mundu withie na muthuri etagwo atia?
Haleluya. Bwana asifiwe. Inua tu mkono. Bwana asifiwe. Geukia mwenzako. Mwambie you are treasured possession. You are valued by God. Yeah, I'm Joyce Derito, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na ninafurahi kuwa pamoja nasi hata kushiriki leo. By the way, ni siku yangu ya kwanza kufika hapa kwa church, lakini the compound it's mara yangu ya tatu. Bwana wabariki na awatendee mema.
Amen. Bwana apewe sifa. Hiyo jina itakuja, inapotea. Haleluya. Tumesoma sana kuhusu mada yetu ya Women's Guild na dhimu yetu ya Women's Guild ambayo inatuongelesha sisi sote. Bwana apewe sifa. Sisi sote. Ingawa ya kwamba hiyo wiki yote imeisha, ulimwengu wote uliturn blue. Bwana apewe sifa. I'm hoping that itakuja one time hata sisi wana PCMF itakuwa inakuwa red the whole week. Bwana apewe sifa. Mnapendeza sana na umeingiza vizuri, na nimependezwa na watu wawili, Musa na huyo mwingine ni Mungu. Unajua naweza sijui hata sijui, Musa hata siwezi jua alikuwa nani, lakini ameingiza vizuri, si ndio kweli? Yeah, the IT team should record that play. At least tuwe tunaiona, si ndio kweli? Yes, na Mungu tusiguze mlima. Kwanza alikuwa anaitoa vizuri mlima. In whatever way alikuwa anaitaja hivyo, imeingia katika roho. Bwana apewe sifa. Na ni sawa kwa sababu utukufu wa Mungu, or what we call the glory of God. Katika Kiebrania tunasema the glory of God ni the weightiness. Sijui na Kiswahili. The weightiness, the heaviness of the presence of God. Na ndio ulikuwa unaona utukufu wa Mungu ukija, unasikia pa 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 pa, pa, karibu mara ya kwanza karibu tupotee sisi sote. Si ni kweli? Hiyo ndio ilikuwa experience huo wakati. Kwa sababu alikuwa anajidhihirisha katika anatokea akiwa wingu na hayo mambo yote. Hata kule kulikuwa the temple alikuwa anajidhihirisha vile tumeona. So utukufu wa Mungu sio kitu cha kuchezea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wameingiza huo mchezo vile inavyofaa.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio tunaambiwa tukikuja mbele za Mungu, tukikuja mbele za Bwana, na ukijua ya kwamba umekuja mbele za Bwana, unafaa kuwa na unyenyekevu mwingi. Why do you need to have a lot of humility? Unafaa kuwa na unyenyekevu na woga mwingi sana. Isikuwa ya kwamba wakati tulikuwa tunasoma ulikuwa unaogopa mwalimu sana mpaka ulikuwa unatetemeka ukichelewa kwenda shule kwa sababu utachapwa bakora mbili, na wakati unakuja mbele za Mungu katika madhabahu yake hata huna woga. Bwana apewe sifa. Huna woga. And that is why ulikuwa unaona Musa alikuwa anatembea polepole. Ulikuwa unaona venye alikuwa anatembea? Alikuwa anatembea polepole, akifika pale anainama. Where is that reverence? Watu wa Mungu, ilienda wapi? Wakati tulikuwa tunakuja kwa madhabahu tunalia kwa sababu of the heaviness and the weightness of the presence of God. Ilienda wapi? Huwa hatuogopi. Na ndio Petro anatuambia tuache haya mambo yote, tukae kama watu wateule wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mali ya dhamani tayari kwa huduma, a treasured possession ready for service. Bwana apewe sifa. Na nataka tuangazie ya kwamba wakati sisi tunaitwa na Mungu, na ukiangazia ama ukijiangalia wewe mwenyewe katika kanisa lake, lazima ukue Mungu amekuitia jambo fulani. Yes, wewe unakujaga unatengeneza ala za muziki pale, ama you are like our dad there, nasikia niguzie hii na inatokea vizuri. Everybody has a space in your father's house. Na ndio wewe umeteuliwa ili ukuwe kuhani, ukuje ufanye kazi ya Bwana. Bwana apewe sifa. Lakini sasa nataka tuangazie wakati tunaitwa na Mungu, wakati saa zingine tunaringa kidogo. Nilikuwa na imagine venye sasa, unajua warembo wetu wa Women's Guild, alafu hivyo wamerebeka hiyo wiki yote, mpaka wenye walikuwa wana drive wakifika hapa, kwanza hapa kuna kuwaga na jam sana hapa hii kona, sijui kunaitwa aje. Ukigoga hiyo kona gari zimeshikana zimeshikana, ama pale section 58, na umevaa hiyo kitambaa vizuri, unateremsha kioo hivi, and then unaambia mwenzako mwenye ako kwa highway, "I am fearfully and wonderfully made." Anauliza, "Ni mimi unaambia?" Yes, you. I am fearfully and wonderfully made. Mimi ni kitu cha dhamani mbele ya Mungu. Bwana apewe sifa. Mungu akakubusha. Wacha pointi ya kwanza ni ya kwamba watu wa Mungu wamechaguliwa kwa neema ya Mungu. Kwa neema. God's people are chosen by grace. Wakati tunaenda tukiringa ya kwamba I am a child of God, mimi niko na utambulisho. Mimi niko na utambulisho ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Wakati tunalinga ya kwamba sisi ni mali ya dhamani ama kitu cha dhamani kwa Mungu, ni vizuri tujue Mungu alikumbusha Wanaisraeli, na tumeonyeshwa pale, tumesoma hapo kitabu cha Kutoka, na akasema, akawakumbusha, mkumbuke vizuri wakati vile nilifanya wa Misri huko. Bwana apewe sifa. And the 10 plagues, na tumeambiwa vizuri katika uigizaji wa Women's Guild hapa. Kumbuka vile nilifanya huko, miujiza ambayo nilifanya. Hata unaona mpaka wakiwa pale wakicross the Red Sea. Akawakumbusha, just remember, watoto wangu, washirika wangu wateule wa St. Ninians, remember where God has taken you from. Kabla ufike hapo, uende ukiringa hivi useme ya kwamba I am fearfully and wonderfully made. Na before useme mimi ni kitu cha dhamani cha Mungu na mimi niko na mwenyewe kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu, ni vizuri ujue ulikuwa mwenye haki. Were you righteous? Bwana apewe sifa. Wale wameondoka mbele yetu, are we better than them? Nilipenda vile mama yetu alituongoza hapa na intercessory. It was so nice. Bwana apewe sifa.
It was so nice ya kwamba sisi hakuna dhabihu ya kutosha tumetoa, ndiposa tuko uhai wakati huu. Wakati tunalilia wale tunaombea katika hospitali, sisi hakuna dhabihu inayofaa tumetolea Mungu, ndiposa akatufikisha hapa. Lakini imegharimu mkono wa Mungu. Haikuwa rahisi, ni mkono wa Mungu umenibe. Bwana apewe sifa. Akaambia Wanaisraeli, mimi angalieni vile niliwabeba na bawa la tai nikawafikisha mahali mmefika. Wapendwa, msiwahi fikiria hata siku moja mahali umefika ni pengine nguvu zako. Sasa wakati mwingine nikijiangalia nasema the way I look maybe smart ni kwa sababu nilienda shule na nikasoma nikatia fora. Sasa nimetumia Kiswahili ya insha, Bwana apewe sifa. Nikatia bidii ndiposa nikaenda university nikapata kazi mzuri, that is why I'm like this. Na wale wako huko slums ni kwa sababu hawakusoma. Ngo, umepotea sana. It is just because of his grace. Upendo ambao wewe na mimi hatukuwa tunahitaji kuwa nao, lakini Mungu akaona vizuri, wacha niwapatie tu. Bwana apewe sifa. Katika Kumbukumbu la Torati 7:7-8 anaambia hawa Waisraeli ya kwamba mimi sikuwachagua kwa sababu mlikuwa wengi kushinda yale makabila mengine. In fact, nyinyi mlikuwa wadogo sana. Bwana apewe sifa. Lakini ni kwa sababu ya upendo wangu kwenu. The reason why God have loved you, I don't know. Bwana apewe sifa. Bali kwa sababu Bwana anawapenda. Praise be to the name of the Lord. Na anawakumbusha hapo tu ya kwamba na mkumbuke na mshike vizuri, mimi ndiye Bwana Mungu, Mungu wenu, na hakuna Mungu mwingine isipokuwa mimi. Hallelujah. Are we grateful for the grace of God? Bwana pewe sifa. Hebu angazia hii story or this illustration. Sijui ni wangapi washaienda orphanage ya watoto, mahali watoto yatima wanawekwa hapo and all that one. Na ninajua wakati maybe guild wanaenda Gĩko gĩa thaa, wanatembea place kama zile. Wakati zile vikundi zingine zina pengine wanasema tutaenda kufanya community outreach, they go to the orphanage. When you look at those kids, put that picture, look at those children. They don't have parents. They don't know where they came from. In fact, some of them don't know where they are going. Alafu tuwe na couple ambayo kwa njia moja ingine na kwa neema ya Mungu hawajaweza kupata mtoto. Waseme we want to go and adopt a child. Underline that word. Adopt a child. Wakati wanaenda wanaangalia hivi, wanaangalia watoto kama wanasema na tunataka kasichana. Na hii age wanaletewa wasichana watano. Wanasema wacha twende na huyu msichana. Huwa hawaendi na huyo msichana kwa sababu pengine anapendeza, pengine anakaa nje, lakini ni kwa sababu wao wameamua watamchukua na watampenda. Bwana apewe sifa. The same thing Mungu alifanya kwa Israeli. Akaangalia makabila mengi, akasema kwa neema yangu nitachukua Wanaisraeli and I will adopt them and they will no longer be just any other nation. Maana Petro anatuambia nyinyi mlikuwa taifa ambalo halikuwa na mtu. Mlikuwa taifa hivyo tu. Lakini leo mmekuwa taifa la Mungu. Wapendwa, the reason Mungu amewazidishia neema yake kwenu mi sijui. I don't know. But appreciate that grace that God has given you. Praise be to the name of the Lord. If you have more than enough, know that is God that has given you that grace. And indeed, kama wewe ni mali ya dhamani Ya Mungu na unataka kuhudumu, mhudumu mpaka na mali yako, maana ni neema ya Mungu. Extend that love to those who don't have. Then tuta kweli kabisa, ukiniambia wewe ni kitu cha thamani cha Mungu, nitaitikia. Lakini ukikataa ama uchukue neema ya Mungu na mchezo, hata uniibie mara ngapi, hata tuseme hebu suguka, Bwana apewe sifa, hebu sugu, hakuna. Maana ni matendo wala si maneno ambayo inatufanya kuwa wana wa Mungu na kuwa chombo chema, chombo cha thamani. Bwana apewe sifa. Are we still grateful for the grace of God that he have extended in our lives? Ya uko hapo na usubuli na mwili, Bwana apewe sifa. Na uko hapo uko na viungo vyote vya mwili. Are you grateful to this God for his grace? Mungu hubariki mwenye anataka. Si ndio Biblia inatuambia? God blesses who he wishes, but he remains to be God. Mambo ya kusema grace yangu ni dogo ama grace yako, we have equal grace. God does what he wants. Imagine akiteua Wanaisraeli, alafu anawaambia, ukiangalia, ukiendelea na Pentateuch na historical books, utaenda uangazia uone Joshua akiambiwa, ingia sijui wapi, ua kila mtu Jericho, ua watoto, ua kila mtu. Look at this kind of grace of God. I don't know why God has extended his grace to you, but be grateful that God has made you kitu ama mali ya thamani. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haya, twende pointi ya pili. Watu wa Mungu wameitwa kuwa tofauti. God's people are called to be different. Wakati tunaenda tukiimba that we are the song of Psalms, that I'm wonderfully and fearfully made, mimi ni kitu cha thamani cha Mungu. Ah, haleluya. Hey, kama wewe ni mteule kama Israeli, wacha tuone tofauti yako. Haleluya. Let us see you are different. Let us see you. You must be different. Mungu anawaambia, mimi nikawafanya nyumba ya what? Makuhani. The royal priesthood. Kuhani huwa anatengwa. Anatengwa kufanya kazi ya Mungu. Na sisi wote ni makuhani. Hakuna wakati utatengwa na Mungu ukuwe kuhani wake na alafu uendelee kuishi kama watu wa dunia. It cannot happen. Bwana apewe sifa. Yeah, it cannot happen. Hapana. We must be different in our ways. Ufalme wa makuhani. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kuonyeshana nini? Sisi wakati tunasema ni chombo chema ama ni chombo cha thamani, tumeteuliwa ili tufanye lengo la Mungu huku duniani. God has set you apart for a mission. Hebu sikiza hii. Mungu hakuokoa Wanaisraeli kutoka utumwa huko Misri ili waje washerehekee. In fact, their journey in the wilderness was a tough one. At some point, they even questioned this God. Naona venye huyo Mungu venye alikuwa anaongea usiguze mlima, tunatetemeka sisi sote. Imagine the same people walifanya nini? Walikuwa wana question. In fact, wakajitengenezea miungu mingine. What about today? Tumejitengenezea miungu mingine. Yeah. Bwana Yesu apewe sifa. Simuongeze volume kidogo. Tumejitengenezea miungu mingine. Na sisi ndio hawa tumeambiwa ya kwamba mkitii amri zangu, Bwana Yesu apewe sifa, and you obey my nation. Holy nation, what does it mean? Ni kuwa tuwe na uadilifu wa moyo. We must be pure in the heart. Bwana apewe sifa. Ni lazima tuonyeshane huo upendo. Na upendo ni upendo upi, by the way? The unconditional love of Christ. Upendo ambao huna masharti. Acha niwapatie an example upendo ambao uko na masharti. Wakati ulikuwa unaoa ama unaolewa ukiwa kijana, si mhanioni, si ndio? Wakati ulikuwa unaoa ama unaolewa, sasa hii ukichukua muyudhi pale hajaoa na ni kijana, umuulize unataka bibi anakaa aje, atakupatia sifa ama hatakupatia? Atakupatia? Si atakuambia mrefu ama mfupi, asirefuke kunishida, sijui dark skin, sijui anakaaje. Na hiyo iko sawa, kwa sababu huo ni upendo ambao uko na masharti. Lakini upendo wa Mungu ni upendo wa huruma, the compassionate love of God. So tunaambiwa ya kwamba kama sisi tunafanywa makuhani na sisi tunafanywa watakatifu, to be holy, ni lazima tuonyeshane huo upendo kama vile Yesu Kristo alituonyesha. Akaja akawa mfano mzuri kwetu, akawa a model. Tulikuwa tunasema asubuhi vile hii jengo lilikuwa linajengwa, kulikuanga na ile model. Tukiwa pale kwa kile kanisa kuu, tunaambiwa kanisa letu litakaa hivi. Yesu Kristo alikuja huku akawa binadamu, incarnation. He felt cold, akalia. Si alikuwa analia wakati aliona Martha akajua Lazarus amekufa. Biblia inatuambia aje? Si alilia? Alikuwa na hisia kama binadamu, si ni ukweli? Alilia, he wept, he felt pain. Hallelujah. Akawa a good model ya vile sisi tunafaa kuishi, ili tusikae kama Waisraeli katika agano lile kuu, ati tunasema unajua Mungu hawezi feel vile sisi tuna feel. Unajua sisi ni wanadamu. Mungu akituambia sijui tufanye hivi, yeye alileta mwanae akakuja akakuwa binadamu. Bwana apewe sifa. Kuna siku ingine, na hii ni nzuri especially to the young people, hawa wazazi wetu, we extend the same love to them. Bwana apewe sifa. Kuna siku ingine hapo kijana fulani, unajua siku hizi hii Gen Z yetu ni kwa mmoja wao, sisi ni wale ukiletea mzazi surprise unamfuga wapi? Bwana apewe sifa. Unamfuga hapa na kitambaa, alafu mnamwambia twende. So kijana akaenda kwa baba yake, alikuwa around 70. Na unajua ukiwa 70 kuna sasa baridi inaanza kuleta shida, si ni kweli? Unaanza kugada mikono, especially kukiwa na baridi. So akamfunga vizuri, wakakuja wako wengi, kijana amebarikiwa. Sijui kama alibarikiwa huo wakati, because the point nataka kumake ni ya kwamba tuangalie wakiwa wagali wako na afya, wakiwa wagali wako na nguvu. Sasa akaenda pale akamfungua supplies, ilikuwa pikipiki. Duthi. Duthi. So na ilikuwa mpya, sijui kama inaitwa shina ya mataiga, ilikuwa hapo. Sasa babake akashindwa, anyway nitatumia kwa sababu ni kule mashinani. The following day was on a Sunday. So akaita Wakine. Wakine ni yule mzee wa rika yake, si ni kweli? Wakine akakuja na kamutirima, agioka na kamutirima, makioherera tumutirima twao haria thutha wa kibikibi, and then wakakalia, wakagurumisha, wakaanza kwenda. Bwana apewe sifa. Sasa walikuwa wanatoka side za PGH wanakuja kuingia ST.NINIAN'S, wakaweka mafuta ikakuja kama imepita. He, Wakine mwenye alikuwa amebebwa nyuma akauliza Wakine mwenzake, he, Wakine nitwahetoka kanitha. Akamwambia tikwenda, nĩng'andire guoko. Bwana apewe sifa. Nĩng'andire guoko gũtirekũnjũra. Unajua sasa ameweka mafuta. Guoko nĩ kũregire gwĩka atĩa? Tondũ heho nĩ ĩkire atĩa? Ah, ye, sure, merekeire kĩa munyi. Sasa Wakine akamuuliza, sasa tutasimamia wapi?
Kamwia acha tuone kabla kama kuna kajua katatokea. Karudi mkono ifanye nini? Ah, reke tuonie aciari aitũ wendo marĩ na hinya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wengine tumeitwa, sisi ni chombo cha dhamani cha Mungu na tuko tayari kwa huduma. Lakini tunasema kama siku ingine tunasema tuko na project. Na hii project tuketi chini kama kamiti. Alafu tuangalie kama Women's Guild vile tutachapa hii project. So council inaitana mkutano, tunaketi sisi sote hapa. Sasa kuna kamnyama kengine kako huko kwetu, sijui kama kanakuaga kwenu, kanaitwa kamwĩkwithia. Kari biribiri nyingĩ, cha, cha, cha. Ũngĩkona gathiĩte ũguo, ũcio agathiĩ nduka-inĩ, gacoke gacoke. Kamwĩkwithia. Watu wengine hapa wanasema ni chombo cha dhamani wakiwa tayari kwa huduma, lakini wanakaa kamwĩkwithia. Wanakuja pere pere hapa, wanasema, anasimama, anasema hata hiyo idea ni mzuri sana chairlady. Ni sasa nataka hata si one, mi niko na, I have some tactics ya kutafuta hizo pesa. We, si tunamaliza. Council ina miti pale nyuma. Inasema huyo mama aliongea vizuri sana. Na kwa sababu ako na tactics, wacha tutume vice chair aende kwake jioni amuite kama guest.